Familia ya mzee Simba wameanza kuingia kwenye makundi muda mrefu. Nasema ule ukweli kutoka moyoni. Jeshi la polisi litoe neno kuhusu familia ya mzee Simba, na kama hawatakubali kukiri, jamani, ile nyumba ihamishwe hapo. Wananchi wanashindwa kulala. Kijana huyu kamanda alipigwa mchana pale saa 7. Mimi nikiwa kwenye kikao halmashauri ya jiji, nilikuta tukio limeshatokea. Baada ya kufuatilia, na cha ajabu na cha kushangaza kabisa, baada ya mimi kufuatilia kwamba nani amejeruhi, wananchi tena wakaanza kumkalia mwenyekiti.
Chanzo cha matukio haya ni ulipizi, kwa maana ya kwamba familia waliotendewa ni watu wa makundi. Kama mnavyoweza kuona waandishi wa habari, yametokea matukio hapo takriban mara tatu. Tukio la kwanza, kuna kijana wa pale ambaye ni baba yake na marehemu alijeruhiwa akiwa anatoka kazini, yeye ni dereva haisi. Ilikuwa saa 6 za usiku. Baada ya kufika kwao na marehemu wakimtafuta kijana mwenzao akamkosa, ndo akutana nao njiani wakamjeruhi. Lakini tukio lililofuata lilifanyika saa 6 za usiku, waliondoka wale vijana wakaenda kuvunja vioo vya madirisha vya ile nyumba. Tukio lililofuata ni pale walipomtafuta yule kijana mwenzao, walipompata wakamtoa nyumbani, wakaja kumjeruhi kwenye eneo la jirani na kumkatakata mapanga, na alimeshinda siku nzima tu ya jana, na leo akawa amefariki. Kimsingi hali kama hii ni vitendo vya watoto wetu wanaosoma sekondari ambao wanafanya matukio ya ulipizi, kwa maana ya kwamba wako kwenye makundi, yaani kwamba inakuwa ni staili kama ya wao, wanakuwa wananyang'anyana wanawake. Sasa ananyang'anywa mwanamke, anakwenda kurevenge kumpiga mwenzake.
Chanzo kabisa ya matukio haya ni familia yenyewe. Kwa sababu gani? Hawataki kukubali wale watoto wao ni wahalifu. Yaani wale watoto wanakuja wanavutia bangi mlangoni kwao, wanakuwa na matukio, wanakuwa na vijana wengi zaidi ya 20, wanakuja pale wanavuta bangi, wakimaliza hapo wanaingia mtaani kufanya mambo ya uhalifu. Na ili wakomeshe huu uhalifu, mpaka ile familia ikubali, yule mama akubali kwamba wanachokifanya sio. Wakishakubali, ina maana tayari uhalifu utapungua. Ina maana tunaposema hivi tumejitoa muhanga kwa kusema kwamba ili waweze kufanyaje, wasikie tu kwamba ili serikali itusaidie kwamba pale sisi wengine hatulali na tuna matatizo ya ugonjwa, hatulali kiasi kwamba tunapokuwa tunasema ile familia hatusalimiani nao tena. Mpaka sasa pale kuna msiba, lakini sisi majirani hatuwezi kuingia hapo.
Hao wanaofanya ni vijana wetu. Viongozi walishakaa sana, walishakuja ma RPC, walishatoa namba za simu, tulishapiga sana, lakini msaada ndio huo mnaouona, watu wanaendelea kuchinjwa. Hawa vijana ilionekana kwamba walikamatwa kwa matukio hayo hayo, wakapelekwa kituo cha polisi, lakini walirudi